Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maelekezo ya mfungo wetu wa leo yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nadhani nilishatoa wazo la Mungu aliloliweka ndani yangu la kuwa na mfungo wa siku 7 za kutembea ama kuona utukufu wa Mungu ndani ya maisha yetu. 7 days of His glory, manifestation of His glory kwenye maisha yetu, tutaenda kumuona kwa utukufu wake. Na leo ni siku yetu ya kwanza, ni Jumatatu, ni siku njema sana. Ni siku njema kwa sababu ndio tunaenda kuzindua, tunaenda kulaunch mfungo wetu wa siku 7. Na nataka nisome maandiko mawili ambayo tunaenda kuyashughulikia siku ya leo, halafu kupitia hayo tutakuwa tumeimaliza siku yetu ya kwanza ya mfungo wetu. Na jinsi tunavyoendelea kushughulika na mambo kadha wa kadha ndivyo tutakavyoendelea kuona utukufu wa Bwana. Lakini kabla sijayasoma maandiko, nataka tu nieleze kwa kifupi vile ambavyo mtu atauona utukufu wa Bwana. Unajua kabisa ya kwamba unapokaa kwenye uwepo wa Bwana muda mrefu, Bwana anajidhihirisha kwako kwa utukufu. Kuna udhihirisho. Tunaona Musa alipoenda katika mlima Sinai, aliposhuka wana wa Israeli walishindwa kumwangalia kwa sababu ya ule utukufu uliokuwa katika sura yake. Sura yake maandiko yanasema iling'aa. Na Yesu Kristo pia alipokuwa pale mlimani, sura yake pia iling'aa kwa ule utukufu ambao Mungu aliudhihirisha ndani yake. Kwa hiyo hata sisi tunapoenda katika mfungo huu, kuna vitu vitaenda kung'aa kwa utukufu wake. Utaenda kuona udhihirisho kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye kila kona ya maisha yako, maisha yako ya rohoni, usomaji wako neno, hali yako ya maombi imekaaje. Kuna vitu vingi utaviona kwa utukufu mpya. Nataka niende nikasome maandiko kupata mwongozo wa siku ya kwanza. Tunapata mwongozo huo katika kitabu cha Isaya sura ya 59 kuanzia ule mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu kwa ajili ya toba, tupate kuona uso wake, tupate kutembea kwenye nguvu zake. Sijajua umetembea kwenye njia gani, lakini natamani kila mmoja aingie kwenye toba. Tumwambie Mungu, tunahitaji kukuona wewe, tunahitaji kuona nuru yako, tunahitaji kuona mguso wako, tunahitaji kukuona wewe katika udhihirisho wako. Turehemu Bwana, mahali tulipopungua, mahali tulipotenda dhambi, mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, uturehemu Bwana Yesu. Halafu tutaenda kuona utukufu wa Bwana mahali ambapo tumeingia kwenye toba. Kwa tunaanza kwenye toba, halafu utaona tu. Ninataka tu utembee na mimi katika hali hii ya kupata maelekezo na kuyafuatilia kwa kadri ulivyopewa hayo maelekezo. Halafu mwisho utakuja kushuhudia jinsi ambavyo Mungu anaenda kujidhihirisha ndani yako kwa utukufu. Ataenda kujidhihirisha ndani yako kwa utukufu. Nataka tuombe, lakini kabla ya kuomba nitasoma na prayer point ya pili ambayo nataka tuenende nayo kwenye maombi haya ya leo katika mfungo huu, na leo ikiwa ni siku ya kwanza. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Maandiko yanasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo tunaenda kumsihi Roho wa Bwana atembee pamoja nasi, kwa maana hakika tumejua peke yetu hatuwezi kuomba jinsi tupasavyo. Kwa tunamsihi Roho wa Bwana atusaidie katika maombi yetu, atutie nguvu katika maombi yetu. Nikuambie kitu, hauwezi ukaomba kwa akili zako ukakutana na Mungu. Hauwezi ukaomba kwa juhudi zako zikawa ni juhudi pasipo Roho wa Bwana. Tunawezeshwa.
Kwa hiyo hata maombi yetu tunawezeshwa, hata juhudi zetu tunawezeshwa. Yeye ndio atutiaye nguvu, yeye ndio atupaye mwongozo, na yeye ndio ajuaye kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu huomba jinsi Mungu apendavyo, jinsi Mungu apendavyo. Kwa maana sisi hatuna namna tunaweza tukaomba kama vile ambavyo mapenzi ya Mungu yanataka, bali tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukishaomba toba, tunakuja kumsihi Roho wa Bwana atusaidie katika maombi yetu. Lakini pia naenda kusoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2, nitasoma ule mstari kuanzia wa 9. Maandiko yanasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikusikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatusaidia kwamba huyu Roho Mtakatifu yeye ndo anayejua mafumbo ya Mungu. Zile siri za Roho, zile siri za Mungu zinakaa kwenye roho ya Mungu. Na ndio maana anasema ni nani kwenu ambaye anasema ni nani kwenu ambaye ajuae mambo ya mtu isipokuwa ile roho ya mtu iliyo ndani yake. Anasema hivyo hivyo kadhalika roho ya Mungu huyajua mambo yote ya mbingu, na yale mafumbo ya mbingu roho ya Mungu hujua. Kwa hiyo tunapomng'ang'ania Roho Mtakatifu tunahitaji kuyajua mafumbo ya Mungu, ukiachana na kwamba yeye anatusaidia kuomba jinsi ipasavyo, na anaomba ndani yetu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, lakini huyo Roho Mtakatifu huyajua mafumbo ya Mungu. Huyo Roho wa Bwana huzijua siri za Mungu. Roho ya Mungu ndio inayojua siri za mbingu, inayojua siri ya Mungu. Kwa hiyo mambo ambayo jicho halikuona wala sikio halikusikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo hayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kwa kuna mambo ambayo Mungu ametuandalia ambayo jicho halijawahi ona, sikio halijawahi sikia, hatujawahi kuyaona yakidhihirika ndani ya maisha yetu. Hayo ndio mambo ambayo yanaenda kutokea ndani ya maisha yetu. Yatadhihirikaje ndani yetu? Ni nani atakayetupa mambo hayo kwa ubayana wake? Kwa sababu huwezi ukaomba, kwa sababu hujui Mungu amekuandalia nini. Kwa sababu hayo mambo jicho halijawahi ona, sikio halijawahi sikia, wala hayakuwahi kutokea ndani ya moyo wa mwanadamu. Sasa tunayaombaje? Na hayo ndio Mungu aliyotuandalia sisi tumpendaye. Sasa haya mambo tutayapata vipi? Maandiko yanasema hayo mambo yanadhihirishwa mbele yetu kwa Roho Mtakatifu. Yeye Roho wa Bwana atayafungua kwa mafumbo yale ya mbingu, yale mafumbo ya mbingu, yale mambo ambayo hatuwezi kuyaona, lakini Bwana atayafunua ndani yetu. Kwa hiyo tunaenda kumsihi Roho Mtakatifu aende pamoja nasi, uwepo wake uende pamoja nasi, kama vile ambavyo Musa alimng'ang'ania Mungu akamwambia, uwepo wako usipoenda pamoja nasi hatutaki kutoka mahali hapa. Kwa maana hakika alijua ya kwamba pasipo uwepo wake hawakuwa na namna ya kuweza kufika kwenye hatima. Na sisi tunamsihi Roho wa Bwana katika mfungo wetu huu, yeye akadhihirike sana na kuthibitika sana. Taka twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa neema yako na rehema zako Mfalme. Tunakushukuru kwa ajili ya mfungo wa siku 7 wa kuona utukufu wako ndani ya maisha yetu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana vipo vitu vingi ambavyo watoto wako walitamani kuviona kwa wewe Mungu ukidhihirika ndani yao. Roho Bwana, najua katika utukufu wako unaenda kudhihirika na kudhihirisha haja ya mioyo ya watoto wako kuwa dhahiri ndani ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, tunakuja mbele zako kwa toba, uturehemu sana, utuoshe sana, Takase kwa damu yako, na Mungu aliye hai ututakase tukawe weupe kuliko theluji. Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana, we Mungu ukatuoshe ukatutakase tukang'ae kuliko theluji. Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana, zijapozidi sana, utuoshe tukang'ae kama sufi. Roho Bwana, tunalibariki na kuliinua jina lako. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo unaenda kutuosha sana, unaenda kututakasa sana. Rehema zako zisitoke mbele yetu, utakaso wako Roho Bwana usitoke mbele yetu. Tutakase kila dakika, kila sekunde. Roho Bwana, tuoshe kila dakika, kila sekunde. Katika mfungo huu, e Mungu uliye hai, ukadhihirike katika mfungo huu. E Bwana, ututakase Mungu uliye hai, ukatutenge na dhambi kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ukatutenge na dhambi. E Mungu, usikumbuke uovu wetu tena. Umesema we ni Mungu unayesamehe dhambi zetu kwa ajili yako mwenyewe. Tunaomba Bwana ukazisamehe dhambi zetu, uovu wetu tulioutenda mbele ya uso wako, ukaturehemu Bwana. E Mungu uliye hai, tunaomba Mungu uliye hai kwa rehema na neema na kwa kutusamehe dhambi kwa kazi ya msalaba, ukazifute hati za mashtaka ambazo adui ameziweka mbele yetu. Ulisema Yesu ulidhihirika ukateswa ili kuzifuta zile hati za mashtaka ambazo adui ameziweka mbele yetu, kutaka kunyanyua hizo hati na kuleta uharibifu. Roho Bwana, tunaomba neema yako. Adui hatapata nafasi katika mfungo huu wa siku 7, hatapata nafasi pia katika maisha yetu, akanyamazishwe kimya katika ulimwengu wa roho, hatadhihirika tena katika ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, tunakushukuru kwa rehema zako, asante kwa damu yako ya thamani inayonena mema ndani ya maisha yetu. Tutakase Mungu uliye hai, mahali ambapo watoto wako tuliwaza uharibifu, mahali ambapo watoto wako mawazo yetu, jumla ya mawazo yetu ilikuwa ni hakuna Mungu. Roho Bwana, ninaomba ukatutakase kwa damu yako, ukatuoshe kwa mawazo mabaya tuliyowaza mbele ya uso wako. Roho Mtakatifu, tujapojificha, lakini wewe Mungu hufichiki. Wewe Mungu hauwezi ukasitirika. Wewe Mungu hatuwezi ukajificha mbele ya uso wako ya kwamba hatukutenda dhambi. Mawazo, dhambi zilizo kwenye mawazo yetu tunaweza tukazificha kwa ndugu na rafiki wanaotuzunguka, lakini haziwezi sitirika mbele ya uso wako. Na ndio maana damu yako ya thamani ilidhihirishwa ndani yetu. Baba, tunaomba ukaturehemu, ukatutakase, ile damu ya thamani ikanene mema ndani ya maisha yetu. Tutakase kwa mawazo mabaya, tutakase kwa hila iliyopita kwa njia ya mawazo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, ninaomba neema yako na rehema zako. Ninaomba mkono wako na toba kwa ajili ya matendo tuliyoyatenda. Yamkini Roho Bwana tulitenda matendo katika maficho mengi, tukajua ya kwamba tumesitirika mbele za watu, lakini matendo yale mbele ya uso wako hayawezi sitirika, bali husafishwa kwa damu ya thamani, damu ya mwana kondoo. Tunaitia damu ya Yesu itakase matendo mabaya, matendo maovu, matendo ya uharibifu. Watoto wako hawa ijapo wametembea kwenye uharibifu mara elfu, damu yako ya thamani ikasafishe na kuwaondolea hati ya mashtaka. Hati ya mashtaka isikae mbele yetu, katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana, wewe ni Mungu wa rehema, unasamehe dhambi, unagaili uovu. Tunaomba rehema zako Bwana, ili uso wako utugeukie katika hizi siku 7, uso wako ukatugeukie kutupa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nakuja mbele zako kwa toba kwa ajili ya maneno tunayoyatamka, maana umesema katika wingi wa maneno pana uharibifu. Roho Bwana, yamkini katika kuongea, katika kunena tumetenda dhambi inayotushikilia na hati ya mashtaka zinazotushikilia. Baba, ninaomba toba kwa jina la Yesu. Ninasimama kama kuhani wa madhabahu nikiomba toba kwa ajili ya watu wangu ambao Bwana umewaachilia ndani yangu, kwamba Mungu nisimame kwa ajili yao kama kuhani. Ninaomba toba, Roho Bwana, urehemu Mungu aliye hai. Yamkini maneno ya vinywa vyao yamewaingiza kwenye shida, na maneno ya vinywa vyao yameamsha hati za mashtaka. Mungu aliye hai, tunafuta maneno mabaya yaliyotamkwa kwa jina la Yesu, na tunaomba toba kwa dhambi iliyonyanyuka kupitia maneno, dhambi tuliyotenda kwa maneno ya vinywa vyetu. Roho Mtakatifu, naomba toba, uturehemu Bwana kwa rehema zako, ututakase kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Roho Bwana, naomba toba kwa ajili ya dhambi mbalimbali, maana umesema we mwenyewe Jambo lolote lisilo katika imani ni dhambi. Roho Bwana, tunaomba toba mahali ambapo hatukukuamini wewe. Kuna nyakati tuliomba tukashindwa kuamini ya kwamba Mungu umetusikia. Kuna nyakati tulikaa tukajiona kama tuko peke yetu, hatukuamini ya kwamba we Mungu upo pamoja nasi. Kuna nyakati tulipitishwa tukaona Bwana umetuacha, hatukutembea kwenye imani ya kwamba katika haya yote tunayopitia we Mungu upo. Roho Bwana, ninaomba, maana umesema yeye ama aombaye aamini ya kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wote wamtafutao. Roho Bwana, ninaomba neema yako, uturehemu Mungu aliye hai, maana tunapokuja mbele ya uso wako ni lazima tuamini ya kwamba we Mungu upo na huwapa thawabu kwa wote wakutafutao, wote wakuombao, wote wanaoliitia jina lako. Baba, ninaomba toba mahali ambapo maisha yetu hayakuwa na imani thabiti. Kuna nyakati tuliogopa, kuna nyakati tulitetemeka, kuna nyakati hofu iliingia. Mungu aliye hai, uoga uliingia mahali hapo hapokuwa na imani. Uturehemu Bwana, ututakase kwa damu yako. Geuza uso wako tena, utuangalie Mungu aliye hai. Geuza uso wako tena, uangalie watoto wako wanapitia changamoto mbalimbali, wanahitaji uso wako, wanahitaji utukufu wako. Roho Bwana, ninaomba kwa rehema na neema udhihirike kwa nguvu yako Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa kuturehemu, asante kwa kututakasa, asante kwa kuanza pamoja nasi kwa upya. Roho Bwana, tunaikabidhi siku ya leo mikononi mwako. Tunaomba Roho Bwana tukaianze upya na uso wako utuangazie, nuru ya uso wako ituangazie katika mfungo wa siku ya kwanza, nuru ya uso wako ituangazie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Bwana, tunakushukuru kwa maana hatuwezi kufanya lolote pasipo wewe. Hatuwezi kuomba, wewe peke yako ndio unayeomba kwa kububujika ndani yetu kusikoweza kutamkwa. Roho Bwana, tunakuhitaji kwa mafuta yako, tunakuhitaji kwa upako wako, tunahitaji nguvu zako. Mafuta yako yakatuongoze katika mfungo wa siku 7. Tunaomba mafuta yako Roho Bwana, tukatembee kwenye anointing yako, tukatembee kwenye maelekezo ya nguvu zako Roho Bwana, tukatembee kwenye nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, tupe neema ya kutembea kwenye nguvu na mafuta yako. Tupe muunganiko Mungu aliye hai, ukampe muunganiko mtoto wako huyu ambaye naye amefunga leo ikiwa ni siku ya kwanza. Mpe muunganiko e Bwana, ajapotaka kulegea, mpe muunganiko wa nguvu zako Roho Bwana. Ajapotaka kusinzia, Roho Bwana mpe muunganiko. Ajapotaka kurudi nyuma katika mfungo, Roho Bwana mpe muunganiko wa kumtia nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kama ulivyoenda na Yesu katika kujaribiwa alipofunga siku 40. Mungu aliye hai, ninaomba ukasimame nasi. Mungu aliye hai ukatutie nguvu. Mungu aliye hai ukasimame pamoja nasi. Mafuta yako yakasimame e Bwana, kwa upako ule ule uliyemtia nguvu Bwana Yesu katika siku 40, ndio upako ule ule ukatutie nguvu kwa siku 7. Tukatembee kwenye upako na mafuta, tukatembee kwenye nguvu na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Tunayauliza mafuta yako Roho Bwana, mafuta yako Mfalme yakaachiliwe ndani yetu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana utatutia nguvu kila dakika itwapo leo. Hata sasa unatutia nguvu, hata sasa ni wewe. Ukatuwezeshe Roho Bwana, usituache Roho Bwana, usitupungukie, uzidi sana Roho Bwana, uongezeke sana kila dakika, uzidi sana kila dakika, uongezeke sana Roho Bwana, mafuta mabichi yakamiminwe ndani yetu kila dakika, kila sekunde, kila saa, kwa masaa yote 24 kwa siku 7, tukatembee kwenye mafuta ya maelekezo katika mfungo huu, na utukufu mpya ukadhihirike e Bwana. Tuone utukufu wako Roho Mtakatifu, tuone nguvu zako Roho Bwana, tuone mafuta yako Mungu aliye hai, yakamiminike mafuta yako, yakadhihirike mafuta yako, yakamiminike Roho Bwana, mafuta yako Mungu aliye hai, maana hatujui kuomba jinsi pasavyo, wewe huomba ndani yetu kwa kububujika kusikoweza kutamkwa. Roho Bwana, dhihirika ndani yetu, tutie nguvu, ukatuimarishe katika mfungo huu, tukauone utukufu wako, tukaone nuru yako, tukaone nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya roho yako Mungu aliye hai, kwa maana yale mambo ambayo jicho alikuona, sikio alikusikia, wala hayakuwahi kukaa ndani ya moyo wa mwanadamu, hayakuwahi kutokea ndani ya moyo wa mwanadamu. Hayo ndio mambo uliyotuandalia sisi tukupendaye.
Mungu aliye hai, tunaenda kudhihirishwa na yote haya yanaenda kudhihirishwa kwa Roho. Mungu aliye hai, kwa maana yeye Roho hujua siri zako Mungu aliye hai. Roho hujua siri za mbingu. Roho huyajua mafumbo ya mbingu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukayadhihirishe yote kama neno lisemavyo ya kwamba utaenda kuyadhihirisha wewe Roho, kwamba hayo yote yatadhihirishwa na Roho. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu tunaomba Roho wako Mtakatifu akadhihirishe mafumbo yote uliyoyaachilia ndani ya siku 7. Umeachilia mafumbo, Roho wa Bwana ukayadhihirishe kwa jina la Yesu, kwa Roho wako ukadhihirike Mungu aliye hai ndani ya maisha ya kila mmoja mmoja, ukadhihirike mfalme wa amani kwa uweza na nguvu. Roho Bwana ukathibitike ndani yetu mfalme, ukayafunue yote yaliyositirika, ukayafunue yote tusiyoyajua, yale mambo ambayo jicho alikuyaona, ukayafunue Roho Bwana ndani ya maisha yetu, yafunue Roho Mtakatifu ndani yetu, yafunue Roho Bwana. Tunakuhitaji wewe, peke yetu hatuwezi, maana hatuwezi jua siri za Mungu, hatuwezi kuyajua mafumbo ya Mungu juu yetu. Katika siku 7 yapo mafumbo ya Mungu, zipo siri za mbingu zilizoachiliwa ndani ya hizi siku 7. Maana lipo kusudi lako Bwana kwa sisi kufunga hizi siku 7. Ipo mitego ya adui inaenda kuteguliwa, zipo baraka zinaenda kumiminika, zipo nuru inaenda kuachiliwa, upo utukufu mpya. Tufunulie mafumbo hayo e Bwana, kila sekunde, kila dakika, kila saa, kwa masaa 24 kwa siku 7. Tufunulie Roho Bwana mafumbo yote, tufunulie Roho Mtakatifu mafumbo yote, tuone utukufu wako, tuzione nguvu zako, tuone ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, nasi tunajiweka wakfu kwa ajili ya mfungo wa siku 7. Roho Bwana ukadhihirike, ukathibitike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Tutaendelea kuwa na vipindi mbalimbali vya maombi katika mfungo huu wa siku 7. Na niseme tu, nitoe maelekezo. Kuna mtu akaniuliza, mchungaji, hizi siku 7 na maisha hatuli siku zote 7. Ni hivi, tunafunga kwa masaa 12 kwa siku 7. Kwa hiyo kwa saizi huli tena mpaka inapofika saa 12. Saa 12 unakula chakula. Hata saa 2 unakula chakula, saa 5 unakula chakula, muda wote unaotaka kula. Lakini no. Ukishakula ile saa 12 ukala chakula cha jioni, basi baada ya hapo ndio unafungulia tena mfungo wa siku ya pili. Kwa hiyo mpaka kesho yake tena hivyo hivyo. Yani kwa lugha nyingine tunaanza kuyahesabia masaa ya kufunga ile saa 12 tunaanza nayo hadi saa 12. Lakini chakula cha mwisho kiwe ni kile cha ulichokula jioni. Kama hivi leo mimi na wewe kabla ya kulala na kuamka leo tulikula, wengine walikula saa 1, saa 12, saa 2, saa 3, saa 4. Alafu ulivyokula muda wote ambao ulikula ukasema sasa naenda kulala. Ukishaenda kulala ukiamka hauli tena. Hata kama uliamka saa 10, saa 9, saa 8 hauli tena mpaka jioni saa 12. Kwa hiyo kama utakuwa una swali juu ya hivyo, labda nimeeleza hujaelewa, utanifuata na nitakuelekeza zaidi. Mungu wangu akubariki. Lakini pia ukiona sijapokea simu yako ujue huu wakati ni wa utulivu sana. Kwa hiyo ukiona sijapokea simu, andika message. Message nitakuja kuijibu mahali ambapo nitakuwa nimepumzika, sipo kwenye maombi, basi nitafungua message nitazijibu. Lakini usitarajie kwamba kila simu utakayoipiga itapokelewa kwa wakati huo huo, basi na mimi nitakuwa sipo kwenye mfungo tena. Kwa hiyo kama kuna chochote umekifanya, ama umetuma sadaka yako ya fungu la 10, ama umetuma sadaka iwayo yoyote, umetaka uandike chochote nisimame nacho kwenye maombi, wewe kiandike tu, utaona nimeifungua. Kwa wakati gani? Kwa wakati ambao Roho wa Bwana atanipa neema, lakini nitaifungua tu, nitapata masaa kadhaa kwa ajili ya kuhudumia zile simu zote na message zote. Kwa hiyo andika message, itafunguliwa. Ukipiga simu isipopokelewa usijisikie vibaya, kwa sababu tupo kwenye maombi wote kwa pamoja. Mungu wangu akubariki. Mtu mwingine Ambaye hakupanga kufunga, ukaona umesukumwa, funga, usikate tamaa na Bwana akutie nguvu. Nataka mtu mmoja ashike sadaka yake kwa ajili ya kujiambatanisha na mfungo huu. Kuna mtu anataka afungue mfungo huu, anasema nataka nianze na Bwana, sadaka ipige kelele kwa ajili ya mfungo huu. Basi utaishika sadaka yako, utaiachilia kwenye ile namba ya lipa namba yetu ya Vodacom ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatoa kupitia zile namba zetu 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na mfungo mwema na siku njema. Tukutane tena muda sio mrefu kwa ajili ya kuiweka wakfu wiki yetu. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.